الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal, falaqad faz wa najal muttaqun. Iqra'u in shi'tum qawla Allah ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ayuha almuslimun ibadallah, miongoni mwa viumbe vya Allah azza wa jal ambavyo Allah azza wa jalla ameapa kwavyo ndani ya Qur'an ni pamoja na nafsi zetu hizi. Qala Allah tabaraka wa taala, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an ameitaja nafsi ya mwanadamu kwa sifa tatu tofauti tofauti. Sifa ya kwanza, an-nafsul mutma'inna, ni nafsi iliyotulia yenye utulivu, imetulia kwa imani ya kumwamini Allah, kwa taa za kumtii Allah, kwa dhikri ya kumtaja Allah. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Nafsi hii ni miongoni mwa nafsi ambazo zitapata bishara njema. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Lakini kuna nafsi Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an ameita an-nafsul lawwama, nafsi ambayo inalaumu mno, inamlaumu mwenye nafsi yake pale anapoingiza katika makosa, inamlaumu huyu mwanadamu pale anapofanya taksir katika kumtii Allah azza wa jalla, akawa nyuma katika ibada na kumnyenyekea Allah azza wa jalla. Qala subhanahu, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bis-su, au la uqsimu bi yawmil qiyamah wala uqsimu bin-nafsi al-lawwama, ala ikhtilafin baina ahli al-ilm, kwamba je, an-nafsu al-lawwama ni nafsi ya mja mwema au ni nafsi ya mtu muovu? Tafsiri tuliyomili nayo ni tafsiri kwamba nafsi hii al-lawwama ni nafsi ya mtu mwema ambayo inamlaumu huyu mja pale anapofanya taksir na anapoacha kumwabudu Allah azza wa jalla. Sifa ya tatu ya nafsi ndani ya Qur'an, an-nafsu al-ammaratu bisu, ni nafsi ambayo inaamrisha uovu, ni nafsi ambayo inamuamrisha mwenye nafsi hiyo kuingia katika maasiya Na kumkosea Allah azza wa jalla. Na la shaka nafsi hii ni nafsi ovu, ni nafsi mbaya. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Falwajibu ayuha almuslimuna ibadallah an yas'a almuslim fi tazkiyati nafsihi wa islahiha. Ikiwa hivyo ndivyo, ni wajibu kwa kila Muislamu apambane katika kuitakasa nafsi yake, apambane katika kuijenga na kuitengeneza nafsi yake, kwa sababu amefaulu yule ambaye ataitakasa nafsi yake, na amekula hasara yule ambaye ataiviza na kuitia kwenye ubaya nafsi yake. Qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye ataitakasa nafsi, ataisafisha nafsi, ataitoa nafsi katika uovu, aipeleke kwenye wema na uzuri. Waqad khaba man dassaha, na amekula hasara isiyo kifani yule ambaye ataiacha nafsi yake inaogelea katika bahari ya maasiya. Qala Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, fannufusu sharifa la tardha min al-ashiya'i illa bi'a'laha, nafsi ambazo zimetakatika na kutakasika hazipendelei, haziridhii katika mambo isipokuwa mambo ya juu. Wa afdaliha wa ahmadiha aqiba, nafsi safi inapenda mambo yenye fadhila, mambo bora, mambo ambayo mwisho wake ni mwisho mzuri. Wanufusu dania tahumu hawla ad-danaat wataqau fiha kama yaqa'u dhubabu ala alqadhurat, lakini nafsi chafu, nafsi duni zinatembea kwenye mambo machafu na zinaingia kwenye mambo machafu, mfano wa nzi anavyozunguka kwenye uchafu na kuzama kwenye uchafu. Hiki ni kipimo anachotupa mwanazuoni huyu ili kujua nafsi yako iko wapi. Je, upo kwenye aya ya kwanza qad aflaha man zakkaha, au upo kwenye aya ya pili qad khaba man dassaha? Iangalie nafsi yako inapenda nini. Ukiona nafsi yako inapenda mambo ya kheri, mambo ya taa, mambo ya fadhila, mambo ya kumridhisha Allah azza wa jalla, fa anta sahibu nafsin sharifa, wewe ni mtu mwenye nafsi iliyotukuka. Lakini kama unayoyapenda ni mambo ya shari, mambo ya dhulma, mambo ya maasiya, mambo ya munkar, hii ni ishara kwamba nafsi yako ni nafsi duni, ni nafsi ya mtu aliyekula hasara. Hivyo basi ni muhimu kwa Muislamu ayatambue walau kwa uchache baadhi ya mambo yatakayomsaidia katika kuijenga nafsi yake, kwani hakika miongoni mwa vitu vinavyomjenga huyu mwanadamu kwenye muonekano wake wa nje ni pamoja na jinsi ilivyo nafsi yake. Wanazuoni alaihim rahmatullahi ta'ala wametaja misingi kadhaa katika kuitakasa nafsi na kuijenga nafsi. Miongoni mwa hiyo huenda leo tukataja misingi miwili mitatu, lakini ipo mingi. Na katika wanazuoni waliofanya vizuri kwenye hili ni Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala. Ameandika kijitabu kidogo akakiita Ashru Qawaid fi Tazkiyati an-Nufus au Tazkiyati an-Nafs, misingi 10 katika kuijenga nafsi na kuitakasa nafsi. Sisi tutanyofoa miwili mitatu kwenye hii misingi 10 na mingine. Msingi wa kwanza au jambo la kwanza la kuzingatia katika kuitakasa nafsi yako, an tad'u Allah azza wa jalla bizakati nafs, umuombe Allah azza wa jalla aitahirishe nafsi yako, aiongoze nafsi yako, aitakase nafsi yako. Limadha? Lianna zakata nafsika biyadillah, kwa sababu kutakasika kwa nafsi yako kuko mikononi mwa Allah azza wa jalla. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Allah anawaambia masahaba wakati huo walivyobebwa na wimbi la kumsema vibaya Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha zawji nabii alayhi salatu wassalam. Allah anawaambia walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na lau si fadhila za Allah azza wa jalla juu yenu na rahma zake, ma zaka minkum min ahadin abada, asingetakasika asilani yoyote miongoni mwenu. Walakin Allah yuzakki man yasha, lakini Allah azza wa jalla humtakasa amtakaye. Walakin Allah yuzakki man yasha, lakini Allah azza wa jalla anamtakasa amtakaye. Kutakasika kwako na kuongoka kwako na nafsi yako kuwa nafsi ya kheri, haya yote yako mikononi mwa Allah azza wa jalla. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno aliyokuwa anayakariri kwenye kila khutba, man yahdihillah fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la, yoyote atakayeongozwa na Allah azza wa jalla hayupo wa kumpotosha, lakini yule atakayeandikiwa kupotea na Allah azza wa jalla asilani hatapatikana wa kumwongoa. Alisema mfano haya katika vita vya Ahzab, Ghazwatul Khandaq, kama anavyosimulia Al-Bara ibn Azib, Allah muiradhi, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawm al-Ahzab yanqulu ma'na at-turab wa qad wara at-turab bayad batnihi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqul wallahi laula Allah ma ihtadayna wala tasaddaqna wala sallaina. Wallahi, na hapa kwa jina la Allah, laula Allahu mahtadaina, kama si kwa taufiki ya Allah peke yake tusingeongoka, wala tasaddaqna wala sallaina, wala tusingeweza kutoa sadaka wala tusingeweza kuswali. Haya yote tunayafanya kwa taufiki ya Allah azza wa jalla. Hebu rudi nyuma katika historia ya maisha yako. Huenda baadhi yetu wana historia ngumu kabla ya taufiki ya Allah azza wa jalla. Huenda kati yetu walikuwemo majambazi, wezi wakubwa waliobobea, wahuni wakubwa, lakini kwa taufiki ya Allah azza wa jalla, Allah amekupa hidaya, umestaarabika, umekuwa mtu tofauti kabisa. Wallahi laula Allah mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama in laqaina. Katika dua ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamuomba Allah azza wa jalla kumuomba amtakasie nafsi yake, alikuwa anasema Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ati nafsi taqwaha. Hii dua alikuwa anaiomba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khairun nas, azka nas, atqa nas, akhsha nas li rabbin nas. Ewe Allah, ipe nafsi yangu ucha Mungu, wazakiha, itakase nafsi yangu na uchafu, ushirikina, mambo ya ajabu ajabu, maasiya. Anta khairu man zakkaha, wewe ndiye bora wa kuitakasa hii nafsi. Anta waliyuha wa maulaha, wewe ndiye ambaye unaiendesha hii nafsi na wewe ndiye ambaye unasimamia mambo ya nafsi yangu. Na katika dua za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe Allah ambaye unazigeuza geuza nyoyo za waja, upe thabati moyo wangu katika dini yako. Hizi ni dua za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anamuomba Allah ampe thabati, anamuomba Allah azza wa jalla aitakase nafsi yake, awe mwema zaidi na zaidi. Huu ni msingi wa kwanza katika misingi ya kuzitakasa nafsi zetu. Tumuombe sana Allah azza wa jalla atujalie, kama wanavyosema Waswahili, roho safi, nafsi safi zenye upendo na kupenda wema. Msingi wa pili, alhadhar min alujb walightirar bin nafs, kuwa na tahadhari na kujiona na kughurika kwa nafsi yako. Kuwa na tahadhari sana na suala hili, lianna Allah tabaraka wa taala yaqul fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu mkajisifia mkajiona nyinyi ndio nyinyi. Allah azza wa jalla pekee Ndiye anayemjua nani mcha Mungu kati yenu. Muislamu, fika daraja ya juu ya ucha Mungu utakayofika, lakini isifike wakati ukajiona wewe ndio wewe, wewe ndio wa peponi, waliobaki wote motoni. Wewe ndiye unayemuogopa Allah, waliobaki wote wananuka maasi na madhambi. Kama Allah amekupa taufiki ya kufanya kheri, muombe Allah akupokee na akupe thabati. Na wale ambao unaona wanateleza, muombe Allah awarudishe kwenye haki. Lakini isifike wakati ukasema mimi ndiyo mimi, mimi ndiyo waliullah, asiyekuwa mimi ni aduullah. Abadan. Mtume alayhi salatu wasallam anatupa kisa cha watu wawili. Mmoja alikuwa mwema mcha Mungu, mimman kanu qablana min bani Israil. Mmoja ni mtu wa kheri mcha Mungu, mwingine ni mtu wa shari muovu. Mcha Mungu ana ghaira, ana wivu na dini ya Allah azza wa jal. Kullama waqa akhahu fi ma'siyah, kila mara ndugu yake huyu akifanya maasiya anamzindua, anamlingania, wacha usifanye hivyo, Allah hapendi. Lakini huyu kadri anavyopewa nasaha ni kama vile anaongeza spidi katika maasi. Huyu mtu wa kheri wivu ukamjaa. Siku moja akamuona ndugu yake anafanya maasiya, akasema wallahi la yaghfiru Allahu lak, na hapa kwa jina la Allah, Allah hapa ulipofikia hawezi tena kukusamehe. Mwachie Allah mwenyewe kusamehe. Faqala Allahu azza wa jalla, man dha alladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulan qad ghafartu lahu wa ahbattu amalak. Allah akasema, man dha alladhi, ni nani ambaye yataalla alayya, ananiapia, alla aghfira li fulan, kwamba siwezi kumsamehe fulani. Nani mwenye ujasiri huo? Na kazi hiyo kapewa na nani? Qad ghafartu la, huyo ambaye uliapa kuwa simsamehe nimemsamehe. Wa ahbattu amalak, na wewe ambaye unaonekana mwema nimebatilisha matendo yako. Pambana katika kuitakasa nafsi yako, lakini isifike wakati ukajiona wewe ndio wewe. Man khairu nasi ba'da al-anbiya, ni nani bora katika watu baada ya mitume wote wa Allah azza wa jalla? Wanafikiana wanazuoni kwamba mtu bora baada ya mitume wote wa Allah azza wa jalla ni khalifatu Rasulillah Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Qimma fi taqwa Allah, qimma fi alwara, qimma fi zuhud, qimma fi alibada. Amefikia kilele kwenye kumcha Allah, kumwogopa Allah, ucha Mungu, ibada, kuipa nyongo dunia. Siku moja anamfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, allimni du'aan aquluhu fi salati, ewe Mtume wa Allah, nifundishe dua nitakuwa naisoma ndani ya sala. Bwana Mtume akamwambia, soma dua hii, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ndiye anayefundishwa dua hii na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anajua ucha Mungu wa Abu Bakar Siddiq, anajua jinsi gani ni mtu wa kheri anayependa kheri, lakini angalia dua iliyofundishwa, anaambiwa sema hivi: Allahumma, ewe Allah, inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, mimi nimeidhulumu sana nafsi yangu. Kaidhulumu wapi nafsi yake Abu Bakar? Lakini haya ndiyo mafundisho ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili mtu asifikie kwenye ujbu, kujiona na kughurika na nafsi yake. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, ewe Allah, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu sana. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim, nisamehe, hakika wewe ndiyo mwenye kusamehe, ni rahamu, hakika wewe mwingi wa kusamehe na mwingi wa kuwarahamu waja wako. Falmu'minu yajma'u baina al-ihsani wash-shafaqa. Hii ni kuonyesha siku zote mu'min anafanya wema lakini bado ana hofu na hisabu yake mbele ya Allah azza wa jalla, kama alivyosema Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, al-mu'minu jamaa al-ihsana wash-shafaqa.
Walmunafiq jamaa al-isaa wal-amna thumma tala qawla Allah ta'ala innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Anasema rahimahullahu ta'ala al-Hasan al-Basri, mu'min moyo wake umekusanya kutenda wema na hofu hapo hapo ya kuogopa hisabu yake mbele ya Allah. Walmunafiq, lakini mnafiq jamaa al-isaa wal-amna, yeye amekusanya uovu na ana amani kwamba mimi mbele ya Allah pepo tu, pamoja na uchafu wote anaofanya. Kwa hiyo hii ni tofauti baina ya mu'min almunafiq. Wewe unaifanya kheri, hutakiwi kujiona kwamba mimi ndio mcha Mungu, mimi ndio mtu wa taa, ana ala alhaqi wa ghairi ala alkhata. Hapana, kama unayafanya yote haya basi ukusanye na hii alkhawf washafaqa. Je, mbele ya Allah utakuwa katika hali gani? Tunaijua habari inayomhusu Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alipoisoma kauli ya Allah azza wa jalla, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Kuna waja wanafanya wayafanyayo, lakini nafsi zao zina hofu kwa sababu watakutana na kurudishwa kwa Allah azza wa jalla. Bi Aisha akamuuliza Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, ahum alladhina yaznun wa yashrabuna al-khamr wa yasriqun? Waliotajwa katika aya hii ni wale ambao labda wanazini, wanaiba, wanalewa. Akasema alayhi salatu wasalam, la ya ibnata Siddiq, hapana, sio hao, ewe mtoto wa Abu Bakar Siddiq. Lakini waliotajwa katika aya hii ni wale ambao wanafunga, wanaswali, wanatoa sadaka, lakini wana hofu, hawajui hisabu yao itakuwaje mbele ya Allah azza wa jalla. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin, والشكر لله شكر الشاكرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. عباد الله، ونحن في يوم الجمعة، tukithirishe kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika kukithirisha kumswalia yeye alayhi salatu wassalam ni miongoni mwa ibada alizozihimiza, na akahimiza tumswalie kwa wingi siku ya Ijumaa na usiku wake. Allahumma salli ala nabiyyika Muhammadin fil awwalin, Allahumma salli ala nabiyyika Muhammadin fil akhirin, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Ayuha almuslimuna ibadallah. Jambo la tatu kwa kumalizia katika yale ambayo yatakuwa ni msaada kwenye kuitakasa nafsi yako, ittikhadhul uswa wal qudwa, ni kuwa na kigezo na mfano wa kuiga ili ufikie katika kuitakasa nafsi yako. Ni nani unayemuiga kwenye hili? Unafanya kama alivyofanya nani? Au unabuni tu namna zako kwamba nikifanya moja mbili tatu Allah ataitakasa nafsi yangu, nitakuwa mwema kiasi ya kwamba niko Arusha naingia ndani dakika 5, nikirudi nawaambia watu nilikuwa Makka na swali nyuma ya Sudais au ya Shuraim. Wamepita matapeli wa sampuli hii, watu wakawaita masharifu, bali wengine wamefikishwa daraja za juu kwamba ni wacha Mungu hawa, nafsi zao zimetakasika, hata wasiposwali hakuna tena shida, wameswali sana. Mtu wa sampuli hiyo anayefanya uovu wa wazi hivi, watu wanamuona ndio waliullah, ndio mcha Mungu, ndio kipenzi cha Allah, pamoja na kuacha swala. Tilka idhan qismatun dhiza, sidhani kama hii mizani itakuwa ni mizani ya sawa.
Mtume alayhi salatu wassalam, wa huwa fi akhir hayati alayhi salatu wassalam, maneno ya mwisho au ya mwisho mwisho yaliyosikika kwenye kinywa chake kitakatifu, alikuwa anawaambia Waislamu, as-salata as-salata wama malakat aymanukum. As-salata as-salata, shikamaneni sana na swala. Maneno ya mwisho mwisho haya ya Mtume alayhi salatu wassalam, as-salata as-salata, shikamaneni sana na swala, wama malakat aymanukum, na watendeeni wema wale mnaowamiliki kwa mikono yenu ya wakulia, mikono yenu ya kulia, bimaana watumwa wenu na masuria wenu. Bal tunajua Mtume alayhi salatu wassalam kipindi ambacho maradhi yalikuwa yameshtadi kwake, anazimia, akizinduka anauliza asalla nnas, watu wameswali? Mnaambia la, hum yantadhiruna, watu wanakusubiri. Anajaribu kuinuka, nguvu zinamuishia, anakaa chini, anazimia. Akizinduka, asalla nnasu, watu wameswali? Hapana, wanakusubiri ya Rasulullah. Akasema muru Aba Bakrin falyusalli binnas. Leo mtu haswali kwa sababu tu ana uganga wake, ana mambo yake ya ajabu ajabu, kawaghilibu sana watu, kawatapeli sana watu, eti watu wanamuita sharifu, mcha Mungu, mtu wa kheri. Jamani, kwa mizani gani tuliyoitumia? Qala Sufyan ibn Uyayna alayhi rahmatullahi ta'ala, inna ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam huwa al-mizan al-akbar, alayhi tu'radu al-ashya' ala hadihi wa khuluqihi wa siratihi, fama wafaqaha fahuwa al-haqq wa ma khalafaha fahuwa al-batil. Anasema Ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala, Mtume alayhi salatu wassalam ndio mizani yetu kubwa. Lolote tunalotaka kulifanya ili tujue usahihi wake tunaliweka kwenye mizani hiyo, kwenye mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam, kwenye historia ya Mtume alayhi salatu wassalam, kwenye tabia za Mtume alayhi salatu wassalam. Fama wafaqaha fahuwa alhaq, jambo ambalo litakwenda sawa kwenye hii mizani ndiyo haki. Wama khalafaha fahuwa albatil, litakalokwenda kinyume hilo ni batil. Falwajib ayuha almuslim alladhi tas'a fi tazkiyati nafsik الاتباع والاقتداء بهدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Juu yako ewe Muislamu ambaye unapambana kuitakasa nafsi yako, kuitengeneza nafsi yako, kulazimiana na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu wasijiwekee utawa ambao hatujafundishwa na Rasulullah. Kuna mtu anaona nikijitenga na watu siku 40 nafsi yangu imetakasika, nikitemewa mate na shekhe wangu nafsi yangu imetakasika, sijui nikifanyiwa hivi na shekhe wangu nafsi yangu imetakasika. Abadan. Turudi kwenye mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakafa hadiyan wattiba'an qawla Allah azza wa jalla, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Aya hii inatupa mwongozo kwamba kumuiga sisi katika mambo yetu, kioo chetu kwenye jamii yetu si mwingine bali ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hadhihi al-ayatu al-karima aslun kabir fi at-ta'assi bi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Anasema aya hii tukufu ni msingi mkubwa madhubuti unaoelekeza kumuiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye vitendo vyake, maneno yake na hali zake zote. Haya ni matatu kati ya mengi. Ukiyazingatia Muislamu, kwako itakuwa ni msaada mkubwa katika kufikia kuitakasa nafsi yako. Muombe Allah Azza wa Jalla aitakase nafsi yako. Jambo la msingi sana. Fikia ucha Mungu utakavyofikia. Usighurike na nafsi yako, wala usijione kwamba wewe ni mwema zaidi Muombe Allah akupe thabati na awaongoze wengine, lakini pia kioo chako, kiigizo chako awe ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم زينا بزينة الإيمان. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.